On their stand on the Finance Bill 2024.
Na mtazamaji, turejee kwenye eneo bunge la Magarini ambapo wakereketwa wa kisiasa katika eneo bunge la Magarini wanakitaka chama cha ODM kufanya mchujo ili kumpata mgombea atakayeshindana na waniaji wa vyama vingine badala ya kumpa tiketi ya moja kwa moja Harrison Garama Kombe ambaye ushindi wake ulitupiliwa mbali. Wakiongozwa na Kadenge Kithi kutoka eneo hilo la Magarini, wanasema kwamba chama cha ODM bado kina uwezo mkubwa wa kushinda wadhifa wowote katika kaunti ya Kilifi. Wanaitaka ODM kufanya mchujo ili kumpata mgombea mwenye ushindani. Baadhi waliojitokeza kuwania wadhifa huo ni Stanley Karisa wa UDA, Michael Kingi wa chama cha PA na Furaha Ngumbao maarufu Kalamawehu.
Magarini tunahitaji kiongozi. Kiongozi na lazima awe anatoka kwa chama kile ambacho kinapendelewa na kinapendwa sana. Kule Magarini ODM inapendwa kabisa. Kilifi yote ODM inapendwa kabisa. Na la muhimu ni kwamba wakati wa ODM ama chama kingine vile kile kimeweka mtu ambaye hayuko very popular, hapendwi na watu sana, hapendwi na watu, inakuwa ni vigumu, inalazimisha watu watafute mtu mwingine, hata kama anatoka kwa chama kingine, rival party, ama anatoka hata akiwa independent, itabidi watu wanalazimika sasa kutafuta yule mtu mwingine, ingawaje wanapenda chama ODM, lakini hawana budi, kwa sababu yule candidate ambaye amewekwa pale hawapi matumaini na wanaona hana uwezo. Sasa ikifika hapo, unaona ODM wanapoteza kile kiti. Lakini kusema kweli, ODM wanapendwa kwa sababu ni chama ambacho kinapenda maendeleo, lakini pia si kuweka tu mtu yoyote ambaye atauza chama. Tunataka kuweka mtu ambaye ataleta maendeleo katika Magarini constituency.
Naam, tukiachana masuala ya siasa ni